Mkuu wa Wilaya ya Dodoma Jabir Shekimweri amewataka watoto kuwa na ujasiri wa kutoa taarifa za dalili za ukatili wa jinsia dhidi yao kwa watu wanaoamini katika jamii ambao wanaweza kuwasikiliza, kuwajali, kuwahurumia na kuwasaidia. Ametoa kauli hiyo wakati wa ibada maalum ya kupiga vita ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto iliyofanyika katika kanisa la Karmeli Assemblies of God Ipagala jijini Dodoma.
Mosi, kwa watoto ambao mko hapa na watoto ambao watatusikiliza kupitia njia mbalimbali za television, kuweni jasiri wa kutoa taarifa kwa watu mnaowaamini. Pale nyumbani inawezekana baba akawa mkali sana, alafu mama asiwe mkali sana, au kinyume chake, mama akawa mkali sana, baba asiwe mkali sana, au wote wakawa wakali sana. Lakini inawezekana kuna shangazi, inawezekana kuna mjomba. Lakini kama wote hawa hakuna, basi angalau kuna viongozi wa dini. Kule shuleni kuna walimu, mwalimu wa malezi, kuna mwalimu mkuu au mkuu wa shule, kuna mwalimu wa darasa na kadhalika. Kwa hiyo ukitafakari katika makundi niliyosema haya, haiwezekani wote kabisa akakosekana ambaye humwamini. Na mimi niombe viongozi wa kiroho pamoja na walimu tuwajenge watoto waanze kutafakari mambo ya katika makundi ya watu wanaonizunguka, nani ninayemwamini kwamba nikimwambia jambo langu liko salama, atanisikiliza, atajali, atanihurumia na atanisaidia. Nani? Mwafundishe waanze kuwafikiria watu wa namna hiyo, wawatambue, ili kusudi panapokuwa na dalili za kufanyiwa ukatili mlioutaja, panapokuwa na dalili ziko nyingi, ukatili wa kingono, wa kulawiti na kunajisiwa, unaanza kwa mtu kukushika maeneo ambayo hapaswi kukushika. Si mnafahamu eh? Watoto wangu wazuri, mnafahamu? Watoto wangu wamekuwa oga, lakini umeanza kuwafundisha hivyo. Anakushika kwenye kifua mtoto wa kike, au kwenye makalio mtoto wa kiume, au anakushika mbele ya sketi mtoto wa kike. Hilo dalili hizo, kwanza unamwambia asifanye nini? Asikuguse maeneo hayo. Tuko sawa sawa eh? Asifanye nini? Asikuguse. Lakini la pili, baada ya kuwa umemzuia hivyo, utoe taarifa kwa mzazi au kwa mtu unayemwamini. Hiyo ni njia ya kwanza na ya msingi kabisa ya kumzuia mtu asikufanyie ukatili. Lakini la pili, ninyi wenyewe watoto wazuri, msiwe na tamaa tamaa ya pipi, tamaa tamaa ya lift na kadhalika, msiwe na tamaa tamaa.
Kauli hiyo iliungwa mkono na mwenyekiti wa kampeni huru ya kupinga na kuzuia ukatili wa kijinsia Tanzania, Janet Mtweve, ambaye aliwataka wazazi kuwalea watoto kwa njia ipasayo ili watoto waepukane na vishawishi mbalimbali ambavyo vinaashiria ukatili dhidi yao.
Simama na Mithali 22 mstari wa 6 unasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata kaa aiache hata atakapokuwa mzee. Haleluya! Jamani, ukatili umekuwa mwingi sana. Watoto, na wahanga wakubwa wa ukatili ni watoto. Lakini Mithali ametuambia mlee mtoto, mtunze mtoto. Kwa hiyo kama mzazi haukushika nafasi yako ya kumlea huyu mtoto, ujue atakuwa katili au atakatiliwa. Haleluya! Kwa hiyo tunapaswa kuwalea watoto katika njia itupasayo. Tumeona hapa watoto wanasoma mistari, wanaimba vizuri. Kwa staili hii Hawa watoto hawawezi kwenda kuwa machokolaa. Haleluya! Hawa watoto hawawezi kwenda kuvuta bangi. Lakini wazazi tukisahau wajibu wetu, tunawapoteza hawa watoto. Haleluya! Kuna ukatili mwingi sana. Vitoto vidogo kama hivi vinafanyiwa ukatili. Kiukweli unasikitisha. Tunapokea kesi nyingi sana za ukatili. Lakini ukija ukichunguza, sisi wazazi tumekimbia majukumu yetu. Sisi tukikimbia majukumu yetu, yule katili naye anapata nafasi. Maisha ya familia zetu tunazijua. Nina uwezo wa kumpikia mwanangu uji. Mpikie mtoto uji asubuhi anywe, afu aende shule. Unafikiri atadanganywa na wale makatili? Hawezi. Huna uwezo wa kumlipia mtoto bodaboda. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, amejenga shule za kutosha. Mzazi unakaa Ipagala, Ipagala kuna shule ya msingi, unataka umpeleke mtoto Swaswa. Kwa nini? Mwisho wa safari huna uwezo wa kumlipia bodaboda, mtoto anatembea kwa mguu. Hapa katikati anakutana na vishawishi vingi. Bodaboda anamwambia njoo nikupe lifti, yeye anajua ni anko. Siku ya kwanza atapanda, siku ya pili atapanda. Kuna chabule jamani? Yule ana njama zake, akiona sasa ameshamzoea atamwambia hivi, wewe unakula? Hapana, nimepewa tu shilingi 100. Hem, chukua hii hela kanunue chips. Chips kavu tu, hazina mishkaki wala hazina nini. Mtoto anachukua, anajua kwamba nimesaidiwa. Watoto, msikubali wakina anko kwenye bodaboda wawanunulie chipsi wala wawape lifti, sawa eh?
Naye askofu mkuu wa kanisa hilo Dr. Evans Chande aliwashukuru viongozi hao kwa kutoa elimu sahihi na muhimu ya kupiga vita ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto na kuwataka Watanzania kuwa makini kuhakikisha taifa linaenda wapi ili lisije likatumbukia shimoni.
Nilikuwa sijui, lakini nimekuja kuyajua hapa mambo mengi ambayo walikuwa wanafanya. Ni kama walikuwa kambini mahali wamejificha, wanafanya mambo yao kimya kimya. Tumefika hapa ndio tunagundua mambo mengi, kumbe ni kazi nzuri iliyokuwa inafanyika na hawa walimu. Mungu awabariki sana sana. Lakini kingine, hivi vitabu ambavyo umepewa mheshimiwa, tumejiridhisha hakuna element yoyote ya kuhamasisha ushoga. Ni vitabu viko vizuri, viko sawa, na kama utaona kuna changamoto yoyote utanitafuta. Lakini tumejiridhisha ni vitabu viko vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe makini katika kuangalia taifa letu linaenda wapi, tusije tukatumbukia shimoni. Kwa hiyo ninashukuru sana, niwashukuru waumini wote, wazee wa kanisa ambao mmeshiriki tukio hili, na msiache kuwaleta watoto katika kujifunza. Msiache, fanyeni hivyo, na mkifanya hivyo mtapata neema na baraka katika maisha yenu.
Nao watoto walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina ninaitwa Alice Desmond. Napenda kushauri walimu, wazazi pamoja na jamii kwa ujumla kuwa karibu na watoto na kuwasaidia katika kukabili tatizo la ukatili wa kijinsia. Ninashauri wazazi, walimu na jamii kwa ujumla kuwa karibu na watoto na kuongea nao mara kwa mara ili kutambua shida zao na changamoto wanazopitia.
Katika ukatili wa kijinsia, kwa mimi hapa, kwa wanavyowashauri watoto wenzangu, wawe huru kutoa taarifa na waepukane na vishawishi. Watakapopata vishawishi watoe taarifa kwa mapema. Kwa sababu gani? Usipotoa vishawishi kwa mapema, ndio vile unaingia katika vitendo vya ukatili, unabakwa na ukeketaji.
Aliyewaletea taarifa hii kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma ni Richard Mwaikenda wa blogu ya taifa ya CCM.